I want to tell you, Kikuyus never used to ask for 100 shillings or two to vote for you.
For money. Yes. They just voted because they thought you were the right candidate.
Today they ask.
Today they ask.
If you want to know how poverty has really penetrated, today even a Kikuyu will tell you, nipatie 200.
Yes. Well,
Before they never used to ask for 100 shillings.
That's how far.
They used to laugh at us Luhyas, ati nyinyi mnaomba ndio mpige kura, sisi hapana. Siku hizi wanaomba pia.
Hapo ndio umaskini imetufikisha.
Hiyo ndio umaskini ya kuonyesha umaskini imespread kwa kila community, hapana sasa Waluhya peke yao.
What would you advise as an elder? How would you advise the president to change a bit as he seeks his second term?
I don't know they'll manage in one year because you see, let me tell you, let me tell you,
1 year is a long time. Yes.
you need a president who is not business minded.
Yes.
Our president wants to use the country to do business. You cannot be a president. You are trying to help people to do business so that they make money, and you are also competing them. What they want, you also want. Tamaa. President must make it easy for people to do business.
For people to do business.
Lakini ukiwa na president ambaye pia anataka kufanya ile mwananchi anafanya, na hizo vitu kama parastatals anasema wauze, na yeye mwenyewe pia anataka kununua, iko shida kubwa, pana kidogo kubwa.
Hapo iko shida kidogo. Kubwa.
You must make an environment for people to do business.
Yes.
Today when you go to industrial area, it's dead. Umeenda industrial area, hakuna smoke.
There's no life. There's no life.
Ile magoda ambazo zilikuwa kama factories ni magaraji ya kutengeneza magari.
Yes. Yes.
In fact, the only business in Kenya now ni makanika. Yanatengeneza gari tu.
Zile smoke ziliisha.
Gone. Industrial area hakuna kitu. Mimi niko na godowns na industrial area.
Yes.
I've been trying to sell for the last 10 years. Nobody wants to buy.
Hakuna kitu inafanya.
Nime reduce price, hakuna mtu anataka kununua. Anasema nitafanyia nini? Kenya is gone. Sijui tutafanya nini?
Maombi.
Na leaders hawaoni. Hawaoni.
Everybody's competing for power.
Everyone is competing for power. Wanataka power tu. Alafu unasema tu, oh, unaona wengine wanasema ati, oh, ati wale wa, kama huna pesa, how can you be a president without money?
Yes.
For what purpose? Ya kubribe watu ndio wakupigie kura. Kama yeye hana pesa saa hii, he will be poorer in 2032. Which means he will never stand for elections as president. Hata huyu Sifuna. So anaambia tena pesa.
Yes.
Akiwacha sasa kwa maana hana pesa, atakuwa maskini zaidi.
Kwa hivyo hata itakuwa worse.
It will be worse. Kwa hiyo he will never stand again.
Wewe Fred Gumo, wewe kaa ngumu. Nimekusikia katika mitandao nikakutizama. You seem to be supporting Sifuna. Why? Is it because you are a Luhya?
No. Number one, na support Sifuna kwa maana Sifuna hajatafuta hii kazi.
Hajaitafuta.
Hajaitafuta.
How?
Sifuna hajasimama mahali hata kukuwa na hii ambition ya zamani ya kuambia watu mimi 2027 nitasimama.
Nataka hii kitu. Aha. Hakuwa naye.
Even by January this year alikuwa hana hii ambition.
Yes.
Lakini watu, hii kitu imetokea nowhere. Na watu wanasema tu sisi tunataka Sifuna.
Kila mahali Sifuna, Sifuna.
Sasa ile alianza kuwa frustrated kwa ODM, anaanza kumsukuma. Watu wakasema huyo sasa ndio sisi tunataka awe president. Na watu wanasema tu sasa mtu akiwa nyota yake inaonekana na sisi ni wazee, support him. Support him aendelee. Ya pili, mimi naamini kama president hawezi kufanya kazi yake sawa sawa
Yes. Yes.
kusaidia wananchi, na hawezi kujua kuelewa ati wananchi wanaweza kumtoa, hii nchi haitaamuka.
Lazima president ambaye amepigiwa kura na akaingia, asipofanya kazi yake sawasawa, ajue atatolewa na wananchi.
Kwa hivyo kwanza, the president must do the job he was elected to do.
Yes.
Lazima afanye kazi.
Kama kafanyi atoke.
Na asipofanya akaye akijua, na kila mtu yeyote anataka kuwa president ajue kutolewa ni kawaida. Bora hujafanya kazi.
Na and we must start now.
Yes.
Alafu yule mnaweka hata kama Sifuna anaingia kesho na hafanyi, atolewe.
He must know that he can also be removed.
Removed. Lakini sasa hii watu wanafikiria lazima uwe tu, ati ukishaingia lazima ufanye two terms.
It's automatic.
How? Kwa nini tumewekwa kura hapo? Ni ya kucheza dance? Si ni ya kutoa watu ambao hawafanyi kazi vizuri? Kwa hivyo president kama hafanyie watu kazi,
Yes.
atie kazi yake ni kujitajirisha na kutajirisha familia yake, aende.
Wakati ikifika,
Huyu ameharibu hichi, hata Wakalenjin wenyewe wanalia.
Kwa
Ni kusema tu ati mtu yetu, mtu yetu, mtu yetu, na mnakufa na watu wengine njaa.
hivyo unasema hii one term itakuwa kawaida Kenya hii.
Wacha iwe one term, alafu watu waelewe.
Hii Kenya hii. Wajue kwamba ukiingia fanya kazi.
Usipofanya kazi ukienda kule kujitayarisha nje, kujitajirisha.
Nje. Our president still has 1 year, 363 days or so.
Kama anaweza kubadilisha watu wakaona roho ni sawa. Sasa watu, wewe ukienda
Unaweza kumadvise afanye fanya kidogo hii siku imebaki.
ajaribu, akijaribu vizuri watu wataweza kuona sasa naendelee, lakini the fear is that pengine akishaingia atakuwa vile alikuwa. Unajua watu ni kama mpira, ukivuruta hivi, ukiwachilia itarudi pale pale
Oho. Elastic ukiwachilia back to.
pale, size itakuwa ile ile. Kama ilikuwa 2 inches itakuwa 2 inches, it will never increase.
So are you saying therefore that even if the president tried to do very much in the remaining one, people could still doubt that he's genuine?
Unajua huyu president kama angetaka kufanya kazi angefanya, kwa maana yeye background yake ilikuwa ya umaskini, ya kusaidia maskini,
Alikuwa maskini, kwa hivyo angesaidia maskini.
na akasaidia maskini. Kama hawezi kufikiria kusaidia maskini, basi hawezi kubadilika.
Si watu hubadilika, watu hubadilika.
Hawezi kwa maana no, you see, we niambie, do you know people who are richer 5 years ago are poorer today? Watu ambao wanaflash pesa ni mikora tu, watu tu ambayo vijana tu ambayo hawaelewi wa kufanya ujanja tu.
Wanatembea na mabundle.
Hakuna mtu ambaye ako serious. Ukimwangalia background yake huoni.
Na amebeba mabundle ya pesa.
Na unapata mtu ambaye alikuwa ovyo juzi ana helicopter. Ametoa wapi helicopter? Watu wamefanya biashara mpaka wamechoka na hawawezi kununua hata lori. Na mtu tu juzi anatoka hapa anasema anaanza kudharau watu.
Anapea, ako na helikopta yake.
Sasa wengine hata na mbili.
Huh?
Na huwezi kujiuliza huyu mtu helicopter ametoa wapi? Mtu alikuwa hana hata gari. All of a sudden na wamekuwa vijana ambayo unaona ni ukora mtupu. Sasa if the president is entertaining young people ambayo hawako serious with life, ndiye anasaidia kutafuta kupata pesa.
Serious. And they are flashing money.
Sasa hii country gani hii? Na watu wengine na universities, hakuna pesa hata kwa universities zenu hizo.
Is it? Yes.
Watu, watoto, tulianza, unaambiwa Kibaki aliwacha ikiwa kuna free education. Eh? Unasema children must go school. Ati waende tu.
Waende.
Sasa waende na kuna kitu huko.
Mwalimu anaangalia atawalisha namna gani.
Strikes, nurses wanagoma every day. Na wewe you can't even talk about it.
Yes.
Kitu kama health center, I mean, health centers hazina madawa.
Yes. Yes.
And you are not even talking about it. Na watu wanalia. Jameni.
Iko shida.
Hiyo hapana shida. Na unapata watu wengine bado wanasema two terms.
Iko shida.
Na wewe huwezi kupata dawa.
Anaitwa Mwai Kibaki. Aligonga miaka yake 5 Tena akaongezwa 5, 10, akaenda Othaya. Uhuru Muigai Kenyatta akakuja akagonga zake 5 tena 5. Sasa mkifika kwa Ruto, mbona asigonge zake 10 kama wale wengine? Hii hapana ukabila.
Unajua hapana ukabila, hapana ukabila, hapana ukabila.
Hii hapana ukabila mko naye? Yes.
You are supposed to improve on what somebody left. Na usiseme bahati ya mwingine. Pengine siku ile watu, pengine siku ya Uhuru watu walikuwa hawajaelewa sana.
Usilalie nje. Walikuwa na bahati. Watu walikuwa hawajaamuka.
Hawajaamka. Usifikirie ati kama Uhuru alipata bahati akapiga 10.
Yes.
Eh? Ati sasa wewe lazima upate 10.
Wewe lazima upige.
No. Mimi nasema fanya kazi. Ukifanya kazi watu watakupigia kura. Lakini haiwezi kuwa ati vijana wamesoma, wamepata madigrii, Wanazunguka hawana kazi.
Na wanazunguka tu zurura huko. Lakini
Hatuwezi kuwa na nchi ambaye ukipinga, ukisema kitu, hata kijana akisema kitu against serikali, anashikwa, ananyongwa, anapotea.
Anawekwa kwa Yes.
Na usemi kitu, wewe ni president, usemi kitu hata kama wewe hujui. Watu wanashikwa tu wananyongwa kama kuku.
Lakini wamesema muache hiyo tabia, hata wana compensate
Na unasema na police commissioner anasema ati hapana polisi. Na kwa nini ushiki watu?
wenye wamefanya kitendo?
Wewe ukisema sio polisi, arrest them.
Lakini to be fair to government, they have stopped these things. The president made an undertaking, and at the same time, they are now compensating victims of police brutality.
Sasa unasema nini? Protection gani? Na watu bado wanashikwa, watu bado wanauawa. Mtu akipelekwa kwa police cells anakufa, mtoto wa 18 years anapigwa mateke mpaka anakufa. Huh? What is this? Unajua iko maneno mengine ambayo kusema compensation ni what for? Wewe una compensate mtu, utalipa mtu nini?
Na ameenda.
Na ameenda. Kitu ni kutoa, ukisema hutaki kusikia hii kitu, na mtu akishikwa aende.
Na iishe.
Lakini sasa imefika stage ile mpaka watu wanakomboa polisi kuua mtu. Kama huyo mama daktari, alikuwa na, do you know that lady was living here?
She was living here.
That was killed
In this compound.
In this compound.
Oh.
She was living here. Anatoka hapa anaenda kazini. Watu wanakomboa polisi kuua mtu. Sasa tulikuwa na nchi gani hii? Hata mimi naweza kutoka hapa kwa press hii, nasema kumbe alikuwa anasema nini?
What?
Tap tap.
Lakini bado ni allegation. Polisi hawajakuwa proved guilty. Bado tu ni wanashukiwa tu.
No, si yule ameshikwa No, lakini yule alishikwa ni polisi.
Wanashukiwa tu. Hiyo mama alikuwa anaishi hapa.
She was living here.
Oh.
Kwa hivyo
Our condolences to the family.
mimi sichukii, unajua mimi nilipenda Ruto sana.
Yes. Yes.
Sana sana. Hata nilikuwa namsupport sana.
I thought he was your friend also.
Yes, he's my friend hata today.
Ukishika simu upige, si atashika?
Lakini hafanyi kazi.
Mimi nataka wewe
Hafanyi kazi yake.
kama mzee wa siasa ambaye umekomaa, ukae na Mheshimiwa William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, umwambie hapa iko kona, piga namna hii, hapa imezidi, tunyoroshe, ili 2027 awe na chance ya kuchaguliwa.
Unajua, mimi I don't mind. Akichaguliwa sawa. Nikiangalia mwenendo yake na watu ambaye wanakuwa na yeye.
Unaona ni ngumu Yes.
They're not serious people.
They are not serious people.
They're not serious.
So are you saying
Kuna wazee hapa hata kuna wazee.
So the beginning will be for him to look for serious people.
He must have serious people. Unajua wewe unaona kitu inafanyika. Sasa Duale anasema ati SHA inalipa. Na watu wanasema hailipi.
Haifanyi.
Watu wanasema, watu wale wanatumia. Watu kwani ni wendawazimu? Kitu inafanyika. Wewe unaenda unalipiwa na unasema
They specialize in denying. They were told this university funding was not working. They said no. Now they have come back and said, Wamekubali sasa.
Wanabadilisha sasa. Sasa wanakubali after 3 years.
Yes.
Unajua
And damage has been caused.
Lazima mtu aseme okay, let me find out.
Yes.
Mtu anaweza kwenda hospitali alikuwa na bili ya shilingi 50,000 alipiwe na asirudi aseme hajalipiwa.
Yes. How? It's not possible.
Eh?
It's not possible.
Insurance ya Kenya hizi zote za private insurance.
Yes.
Watu ambao wako na private insurance wanaenda hospitali, insurance inalipa. Why don't they complain?
Yes, because the insurance companies pay.
Private, they pay.
Yes. So how would you complain?
Eh. Sasa ya serikali hailipi.
Yes.
Hata kama inalipa pengine 1, 2, 3 people. Pesa inaibiwa yote.
People are talking about Sifuna. You have also talked about, do you see him having the capacity to change things, to turn around this country? Because this country requires a reset. The way you say things don't seem to be working very well. So you want a very serious leader. Do you think Sifuna can be that serious leader?
Let me tell you, it is never the leader.
It's never?
It is the people you put forward to work for you.
Yes.
And you give them opportunity to work.
To work.
Kibaki never worked.
But he put people there and allowed them.
He put people who worked.
You are minister under Kibaki.
Yes.
He allowed you to work.
Because Kibaki, when Kibaki took over, he was sick.
Yes. And Yes.
He was a sick man. But he appointed ministers and permanent secretaries who worked, who made things work.
Yes. That's all you need.
You only need, you see, hii nchi siku hizi ni kama ndege ina autopilot.
Autopilot.
Pilot akishaweka switch ati tunaenda London, he can sleep.
Inaelekea London. Hey.
Na inaenda tu.
So the country is on autopilot.
The country, I'm telling you, sasa hii, unajua ni lazima yeye aweke watu na awachie watu wafanye kazi.
Hey.
Watu hawa wanaweza kufanya. Do you know you cannot even be paid pending bill without Ruto kusema lipa huyu?
That iende juu namna hiyo.
Do you know hakuna barabara inaweza kuwekwa lami kutengenezwa kwa area yoyote in Kenya here without yeye kusema tengeneza hiyo?
Sasa kazi ya waziri
Sijui. Do you know hawezi, huwezi do you know hawa watu eh? Hata huyo Mbadi ambaye anapiga kelele ana power gani akitaka akisema anaweza kupitisha kitu bila Ruto kusema?
Mbadi hawezi.
Hawezi. Ni kusema no, kelele kelele, power gani hiyo?
Power, wako na power, wako power. Wako na power.
Power yani kupata pesa. Unajua kuna watu wengine akishapata yake he's satisfied.
Yes.
Akishapata yake kwisha.
That is the accusation that has been leveled against senior leaders from Western. Watu wanasema kina Wetangula, kina Mudavadi, kina Oparanya wakishapata basi wananyamaza.
Si ndio?
Na wakisikia kijana mdogo ametokea kama Sifuna, sasa unataka kuweka road.
Wamesaidia nani? Wamesaidia nani? Unajua sisi tumekuwa katika siasa. Ukitaka kujua mtu ambaye anasaidia watu, ukienda ofisi yake waiting room
Watu wako
imejaa. Ukiona watu hawako pale ya mtu waiting room hiyo, huyo mtu ni bure.
kwa sitting room ya mtu Ukienda kwa ofisi kama treasury yenu hakuna watu pale.
Kuna watu.
Na kama ni watu ni Waindia na watu wengine wana biashara.
Hata State House ya Ruto hiyo Nairobi hapa. Nairobi hapa si state yake hapo. Si unapitanga hapo? Umeona kama watu wamepaka magari hapo wanataka kuona Ruto?
Hapana.
Hapo nje.
Hapana.
Watu walipata appointment wanataka kumuona.
Hapana.
That shows that he does not help people. Because mtu akijua huyu anasaidianga watu, atakuja hata bila appointment.
Ajaribu abahatishe.
Ajaribu bahati.
Sababu anajua fulani alikuwa kula akasaidika.
Ukiona watu hawakuji. Siku za Moi ilikuwa Moi akiwa Nakuru watu wanajua yuko Nakuru. Magari yamepaka hapo nje.
Watu
Wanataka appointment. Hapa akiwa Nairobi hapa State House watu wanajaa.
Na sasa kina Mudavadi na kina Wetangula si walifanya kazi na Moi?
Hata hawa unaonanga watu Wewe.
Walifanya kazi na Moi.
Umeona watu wangapi wakikwambia asubuhi ati umekutana na mimi naenda kwa Mudavadi natafuta Mudavadi?
Sijaona.
Au mnaenda kwa Weta?
Hakuna.
Ukiona mtu watu hawatafuti yeye,
Yes.
because people believe that Weta iko hapa ni speaker. Ile kitu nataka iko kwa ofisi ya pengine ya, what do you call it, some of these ministers, I don't even remember them. Iko kwa ofisi ya one of the ministers.
Yes.
Pengine ni au Lee yule wa Nakuru huyo.
Yes.
Sino commerce ataka kitu ya biashara. Na anajua hajui Lee. Na anajua Mudavadi or Weta.
Weta.
Ataenda kwa Weta,
Amwambie hebu niulizie Lee.
Eliza Lee, nataka kumuona anisaidie. Because anajua hiyo sio mambo ya Weta. Weta atachukua simu,
Pigia Lee.
atapigia Lee, atasema nimeshaongea naye, atampatia kanoti. Nenda.
Sikiza huyo mtu anasema nini.
Ukiona watu ambao wanakuja kwa ofisi yako, sio ati wanataka wewe mwenyewe ufanye. They want you
To connect them and
to connect them
wasaidiwe shida zao.
shida zao. Wakishajua wewe huwezi kumpa yeye hiyo barua, hawezi kurudi hapo.
Yes. Na wengine watajua pia.
Natabia huko ukienda ni bure.
Sasa kama hawa hawezi kusaidia watu, mbona wanajaribu kuzima nyota ya kijana Sifuna?
Wewe. Si ndio nataka kuzima nyota yake tu kwa wivu. Ni wivu tu. Ni wivu tu.
Wanaona nyota ya kijana imewaka, wanachukua blanketi wanazima hiyo nyota.
Ni wivu tu, hakuna kitu kingine. Because sasa wale juzi walitaka kusimama 2022.
Yes. Hawakusimama.
Wakaingia kwa Ruto.
Aha.
Sasa hii wanataka 2032.
Na sio ni sawa tu.
32.
Yes.
Na yeye atakuwa miaka ngapi huyo jamaa?
Yeah.
Hata kwa maana wanajua akisema 2027 Ruto atawafukuza kazi.
Atawaambia mnatafuta nini hapa? Watamwaga unga.
Sasa lazima waseme ile itakuwa free. Watu wangojee tu, watu wa kura wale walikuwa wanataka kupigia 2022 wakae wakingojea mpaka 2032.
Na unaona kuna uwezekano.
Na watu wanazaliwa na watu wana grow. Sifuna was not even a senator at that time.
Yes.
Sasa watu wanasema Sifuna. Unafikiri 32 utapata namna gani wewe?
Unataka kuniambia Bwana Fred Gumo, Mudavadi hana nafasi 2032 ama Weta?
Mudavadi sasa nafasi yake ilikuwa 2002.
2002.
Watu wote walio na kabila zingine walikuwa wamesema wanataka Mudavadi.
Wakati huyu kijana ndio tunataka.
Akapoteza hiyo. He should forget because nobody, hata sahi nobody think of, nobody even talks of him being president at all.
Mudavadi.
Kwisha hiyo.
Nafasi ilikuwa 20.
Unapewa nafasi namna hii na unawacha. Alafu nafikiri watu watangojea tena kukupatia.
Those are watu wangoja, those are like 202, 12, 22, 30 years.
Kwisha, finished.
Hiyo nafasi ilienda na maji.
Ilienda.
Na Wetangula haja.
Wetangula pia alisema juzi anataka. Sisi akutafuta. Kwisha.
Anasema 32.
Hata yeye ni mtu ya 32.
Yes. Hii 32 haiwezekani.
Ngumu. Mstari huyo wote atakuwa na miaka ngapi 2032? How old will he be?
Itakuwa kama 70 hapo.
Atakuwa amepita hiyo 70.
70 vitu. 74, 5 hapo. Iko shida gani hapo?
Alipata bwana.
Eh?
Alikuwa ni Kenyatta anatoka detention. Kenyatta ndiye alipata akiwa anatoka detention kwa miaka hii.
Kama ametoka detention.
Siku ile alikuwa anatoka detention ndiye alipata hiyo. Huyu hawezi sasa hiyo tutasahau. Sisi tusupport huyu kijana.
Yes.
Mimi na support yeye tu because nimekuambia nyota yake imeonekana.
Nyota ya Sifuna imeonekana.
Imeonekana yenyewe tu.
Nyota imetoka tu.
Sasa mimi nawapili tu kwa watu wake, marafiki zake, wale walisoma nao na vijana wote watoke. This is their time.
Yes.
Washike kura, wamsupport. Akifika kule akishindwa kazi, tupa yeye nje, weka ingine. That is the only language we Watu watajua.
You've been in politics for a long time. As we wind up, you've been in politics for a long time. You understand this country. Looking at 2027, uangalie na darubini yako na ujuzi yako yote, Fred, unaona Sifuna ana nafasi ya kumtoa Ruto?
Unajua kutoa president sio rahisi.
Sio rahisi.
It's not easy. Because ana systems, ana watu wake pia ambao wamesaidia, anataka watamsupport.
Ako na kitu kidogo kwa mfuko.
Ako na hapana kidogo, ana pesa mingi sana. So uliona juzi anapeana in one week.
Yes.
He spent over 200 million shillings in State House.
Pale patia wananchi.
Kwa hivyo ana pesa mingi sana. Lakini Sifuna ana goodwill
Ana goodwill ya watu.
ya watu. Sifuna, hakuna mtu yoyote Mluhya yoyote
Yes.
tangu nianze kuwa kwa siasa na mbeleni ambaye ameshika roho ya watu Kenya mzima kama huyu,
Kama Sifuna huyu.
kama Sifuna. Sio Western peke yake. Sifuna amefanya mikutano. Amefanya mkutano Nakuru, watu wakaja. Amefanya mkutano Kisii, watu wakaja. Amefanya mkutano Kisumu, watu wakaja. Amefanya mkutano
Kitengela, Narok,
Kitengela, watu wakaja. Amefanya Narok, watu wakaja. Ameenda Mombasa, watu wakaja.
Thika.
Thika, watu wakaja. Hakuna Mluhya hata moja amefanya mikutano kama hiyo Kenya hii ati anataka upresident.
Yes.
Yeye ni mtu ambaye amekubaliwa na anaweza kukubaliwa zaidi akiweka bidii
Anaweza kukubaliwa zaidi.
zaidi, akiweka bidii kutembea kila pahali atakubaliwa zaidi, because watu sasa wanaona the first of all, they want a younger person, wanataka mtu ambaye hana dent ya corruption.
Hana dosari kabisa.
Hakuna. Na Sifuna ana hiyo. Hakuna. Wangekuwa wameshatoa kusema amekula hii, amefanya hii, amefanya. Wamejaribu, haiwezekani.
Wakaona haiwezi. Na wale wanasema
Wamejaribu hata kusema ati maseneta sijui alipewa pesa wakitaka kutoa Gachagua. Hakuna.
Hakuna.
Kwa hivyo hiyo anaweza.
Na wale wanasema
Na unajua kitu moja ambayo watu wamejua, ndio wanaweza kukupigia kura bila pesa.
Nataka nikuulize, kuna wale wanasema hata wazee wenzako wanasema huyu hawezi kwa sababu hana pesa.
Unajua
Yes.
hata wale wazee ambao wanasema ati hana pesa, sijui wao wanaamini pesa pengine. Watu hawawezi. Sifuna anafanya mikutano, watu wanakuja, anawapatia pesa.
Hapana.
Unaona watu wanamchangia shilingi kidogo kidogo, 2, 5, 50.
Ni kuonesha wana haja na pesa yake.
Mtu ambaye amekutolea shilingi 50 kwa mfuko yake, the poor man, anaweza kupatia kura yake.
Yes. Yes.
This person who is giving you 100 shillings
Right, and he's not a rich person.
and he is a poor man,
Yes. Maybe that's the difference between him and a meal that day.
that person will vote for you for free. Anataka hiyo pesa uende umwagie mafuta uendelee kutembea.
Kutafuta kura yake iko, tafuta ingine huko mbele.
Yake iko tayari. Usidon't underrate that person.
Yes.
Mtu ambaye anatoa yake na anazoea kupewa ndio akupigie, na this time yeye anatolea wewe, that person will vote for you.
Yes. Yes. Sasa mwaka wa 2007, the Pentagon formed by Raila and his colleagues, there was Balala, there was Nyaga, John Nyaga, there was William Ruto, there was Mudavadi, were competing for the ticket of ODM. I remember you said and told these people, please don't waste our time. You know it is Raila's ticket. Please, just accept the truth.
Hawa ilikuwa tu kuonyesha wananchi wa Kenya ati iko competition.
At the also one. But there was no competition.
Hata Raila mwenyewe
Yes.
alikuwa na waweka wasimame tu raia waone ati Raila ndiye ameshinda.
Iko competition.
Wewe ukafika mahali ukasema ukasema spare us, spare us.
Hakuna kitu ya pale bwana. Waste of time.
Mnatuharibia wakati.
Waste of time, hakuna kitu pale. Ilikuwa tu kuonyesha ati pia watu wamefanya pia nomination imefanywa, lakini hakuna kitu pale.
Yes. Now, if you are to advise the opposition today, Gachagua, Kalonzo, Martha Karua, Matiang'i, Wamalwa, all these people, what would you tell them? The reality that if you want to remove Ruto, this seems to be the way to go.
Mimi what I would say,
Yes.
wacha kila mtu afanye kazi, kila mtu afanye kazi,
Wacha? Kila mtu afanye kazi.
wacha kila mtu afanye kazi.
Gachagua afanye huko.
This is not the time to decide on who should be the presidential candidate.
Yes. Yeah. Wafanye kazi kwanza.
Kila mtu afanye, wacha kazi yake impatie nafasi,
Kazi ya mtu impe nafasi.
impe nafasi.
So Kalonzo akifanya kazi mzuri, kazi yake impe ticket.
Watu itaonekana, itaonekana, watu wataona huyu ndio yuko na watu. Sasa wakidecide atutupatie huyu,
Na ni mapema hivi.
ndio saa hii ni mapema, kila mtu afanye.
Wacha wafanye kazi. Kijana anataka kuoa, aende akate majani na miti, ajenge nyumba. Tuone amejenga nyumba, alete msichana.
Afanye. Wacha Gachagua afanye yake, Sifuna afanye yake,
Kalonzo afanye yake, Matiang'i, wote.
Kalonzo afanye yake, Matiang'i, wote hata makina
Maraga
wafanye, kila mtu afanye, alafu wananchi wenyewe wataona vile tumeona watu wametuzunguka Kenya hii, inaonekana huyu,
ni huyu. Na unasema itaonekana wazi.
itaonekana hata saa hii.
Yeah.
Nani alikuwa anajua Sifuna anaweza kupull crowd? Saa hii sasa watu wanaanza kuona Sifuna can be president.
Yes. So waendelee, waendelee.
Waendelee, Sifuna pia akasane, Gachagua akasane, because hawa watu wote ambao wanasupport hawa watu hawataki serikali,
Yes. Wanaunganishwa na kitu kimoja kwamba hawataki.
wote ni one term. Kitu tu ni nani
Kwa hivyo wafanye kazi.
wafanye kazi. Wakifika mahali wakiagree, wewe chukua hii, wewe chukua hii, gari imeenda.
Asante. Thank you very much, Fred Gumo. Kaa ngumu.
Thank you.
Nimefurahi kusikia sauti bado inatoka na upate miaka ingine mingi.
Thank you. Thank you.
Nimekuwa kwa redio siku moja, talk show kwa simu. Sasa tukawa na Fred Omido. Akasema anasherehekea miaka 100 na sauti inatoka.
Yeah.
Wewe bado kijana, bado uko na miaka mingi ufikie Fred Omido.
Ah, pole pole.
Tunakuombea maisha menga na wazee wenzako waambie wakiona vijana wamejitokeza pia nao wawabariki, hata kama wanaunga watu wengine mkono, sio?
Asante. Asante.
Asante.